Ai Kabogo walikuwa wanamuuliza maswali kuhusu huyu msichana mwenye alishikwa na akauawa akatupwa.
Kabogo.
Aliulizwa maswali hapo, na kuna mara alisema mwenyewe ati hata pia anasikia uchungu vile huyo msichana alitupa kwa msituni kama chokora, hataki uchafu, sijui hataki uchafu town. Na ukikuja tunakuja nikiuliza saa hii tunafaa tukipiga siasa tunapiga siasa sasa ile si ya kuambia mtu vibaya. Mimi nauliza serikali hivi, kama mtu anaweza kuwa amefanya mauaji kwa ile serikali ya kwanza ama ile ya pili, akuje tena the same same huyo mtu tena ndio umemchukua mmekuja mmemweka kwa hii serikali nyingine. Hiyo ndio swali nauliza serikali. Juu saa hii tukipiga siasa zingine wanasema tunapiga siasa mbaya. Huyu Kabogo waliua msichana anaitwa Mercy Keino, na hata yeye mwenyewe anajua vizuri, na ndio huyu the same same ndio wamekuja wakamweka kwa hii serikali. Sasa swali yangu kwa serikali, mnachukua wauaji ndio mnaweka kwa serikali ama ni game gani mnachezanga naye na Wakenya? Alafu tena kuna kitu nimekuja kugundua na serikali. Serikali kabla ichukue mtu iangalie makosa ya huyu mtu amefanya nini na nini na nini. Ndio kwa sababu unapata hizi vitu zote zinakuja zinazunguka zinawekwa kwa nani? Zinawekwa kwa Ruto. Na wenye wanafanya hizi vitu ni watu wengine, ni watu wengine. Kama Kabogo saa hii alimpatia CS wa nini? Na anajua tu Kabogo tu uzuri, yeye ndiye alihusika kwa ile mauaji ya Mercy Keino. Saa hii anaulizwa maswali, anajifanya kama anajua kama ajui. Na yeye tena ndiye amepatiwa IT, sijui amepatiwa nini. Na ndio ndiye amechukuliwa, ndiye amewekwa pale. Serikali mnafaa mtuambie. Mbona mnachukua wale watu wenye either mtu ameiba kwa serikali? Kama ukikuja Mutahi Kagwe, jana anaulizwa ati 7 point yenye ilikuliwa kwa nini? Yenye ilikuliwa na nini? KEMSA. Na ndio tena kwa hii serikali nyingine. Ukikuja Kabogo the same. Anasema net worth yake ni 3 point. Na tena bado ndio huyo ako na makosa, lakini serikali iko angalia ile makosa. Ukikuja huyu mneni huyu mbunge wa nini huyu anatoka hapa Bungoma anaitwa sijui nani. Mwenye alikuwa na kashifa ya mahindi sijui nini. Ndio huyu alikuja tena tu the same same bado ako tu hapo. Na kwa ile serikali ya Uhuru walikuwa wamemshika. Hii serikali vile imekuja imemwachilia. Mimi nataka kuuliza tu serikali tu. Kwanza nataka kuuliza serikali, mulirudisha Kabogo hapo kufanya kazi gani? Na pale tena mmempatia ni pale tena tu pa hatari. Vitu zenye zitaendelea pale zitakuwa mbaya sana. Juu kama familia ya huyu msichana bado inalia mpaka wa leo. Na Kabogo ndio mhusika mkubwa. Na jana anaulizwa anajifanya ajui, anajifanya tena anajua. Mtu hawezi akakuwa chokora. Hata kama ni chokora, uwezo ukachukua mtoto wa mtu uende mtupe kwa msitu. Ati wewe unataka kujifanya ati wewe sasa wewe bwana, wacha niwaambie hao viongozi na serikali wote. Serikali inafaa iangalie mtu mwenye inaweka inaweka kama CS ama PS. Si kuchukua tu mtu ako na makosa huko, mmekuja mmemchukua mmeweka pale kwa nini? Mmeweka tu kwa government. Mtu ana run government baada ako na makosa. Mtu ana run government na ako na makosa. Sasa mtu kama Kabogo akiulizwa maswali yenye alikuwa anaulizwa jana, yeye anajibu juu yeye anaona vizuri, anajibu juu kwa serikali, na wao ndio wanaharibia serikali. Hiyo ndio kitu ya kwanza mimi naambia tu Kabogo hivi. Sisi tunajua vizuri wewe ndio mtu wa kwanza kuhusika na kifo ya Mercy Keino. Hata jana ukiulizwa ukijifanya unajua hujui, wewe ndio wa kwanza. Juu hakuna kitu yenye tunataka kusema ati serikali inachukua mtu, baadaye ichukue mtu mzuri, inachukua mtu mbaya mwenye amefanya makosa, tena ndiye inachukua inaweka kwa serikali. Huyo mtu ndiye anakuja anasumbua tena serikali, anasumbua serikali, anaharibia sasa ule mwenye amewachagua, amewaajiri. Mimi naambia Mheshimiwa Ruto, hii serikali yako ulichukua ma-CS wenye wako na makosa na bado wako na kesi mingi. Nikianza na Kabogo, nikikuja kwa hata huyu Mutahi Kagwe mwenye anajifanya sahihi ajui chochote, Mutahi Kagwe ndio yako hapo. Hao ni watu wenye wako na makosa bado. Ukuje mpaka deputy president mwenyewe anajua vizuri ako na makosa.
Lakini wale wenye hawana makosa kama Linturi, wenye wanasema ukweli sasa ndio wanaambiwa wanafanyiwa impeachment, watoke waende. Alafu napata mjinga mtu mwingine anakuja anasema, anakuja anaulizwa maswali hataki kusema, anasema ukweli na anarudi anasema uongo ndani. Bwana, sisi si wajinga. Sisi obvious, mimi kwangu mimi najua Kabogo ndiye alikuwa yani ndio the first person mwenye alihusika kwa kuua Mercy Keino. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza. Na hiyo kitu bado tunaikumbuka mpaka wa leo. Na hata mwenyewe anajua vizuri, hata akiwa pale amepatiwa CS. Anajua vizuri nilifanya hii makosa, hata kama alikuwa anaulizwa maswali. Anajua vizuri. So mimi nataka kuambia serikali hii. Maneno mingi tunaongea mnasema tunawatusi. Sasa hivi si kuwatusi. Sasa hii ni kuwauliza maswali baada ya election. Wewe unaweza chukuaje muuaji umweke kwa serikali yako, na huyu muuaji alikuwa kwa ile serikali nyingine akifanya mauaji. Tena ndio umekuja umechukua umeweka kwa serikali yako. Tuseme ati serikali umeweka ma-CS wazuri. Mimi naambia Kabogo hivi, hiyo kazi yenye umepatiwa hautakaa sana. Bado tuko tu na wewe. Hiyo kazi yenye uko lazima tutajua ulipatiwa ya kazi gani, na bado uko na kesi pale wapi? Uko na kesi ya kuua Mercy Keino. Si rahisi ati kubembeleza, si ati kubembeleza kuongea kwa mtu, ati ukiongea ukiambia mtu ukweli unaona unaongea, wanasema unaongea vibaya. Sisi tunasema tu ukweli, na nataka tu niulize serikali, mbona mnajaribu kutuonyesha sisi wananchi wenye tuko kando, wale wa mafisadi wenye wamekuwa kwa serikali imeisha, tena ndio mmechukua tena mkarudisha kwa hii serikali. Wale wenye walikuwa wanafanya maafa kwa ile serikali ingine kama wakina Kabogo, tena ndio mmerudisha kwa hii serikali. Mnaonyesha mfano gani? Ndio mimi nikirudi, naweza rudi kidogo, nikirudi kama pale nini Burkina Faso, ule jamaa vile aliingia, aliangalia ile serikali vile ilikuwa imepangwa, CS vile walikuwa wamepangwa, alifagia yote na akarudi akatengeneza yake fresh. Sasa hii serikali inafanya kazi, watu wanafurahia kazi ya huko. Lakini hii yetu watu wameshasoma Ruto, wanajua Ruto ni mtu, kama kuna vyenye wamempima, wamejua huyu mtu anajua makosa yetu, na sisi tukimrudia, tutakuwa tu sawa na yeye. Tukifanya makosa tunatolewa. Mimi nataka kuambia serikali, saa hii tunataka mtuambie ukweli, au watu wenye mmetoka hii mmechukua kutoka nje mkaweka kwa hii serikali, mbona mkuona watu wengine wapya, watu wengine wapya kando, ma-CS wengine kando, mkuje muwachukue muwaweke hapo? Ndio mkaona tu akina Kabogo, mkaona akina Mutahi Kagwe, sijui na nani mwingine, walikuwa watatu wenye alichukua juzi, ndio wale ameweka pale kwa serikali, wamenyamazia pale. Alafu sisi tunasema serikali iko sawa, tunasema ati serikali iko sawa. Serikali tunaangalia vitu, tunafaa tuangalie vitu kadhaa. Yote mimi, hata mimi kama leo siwezi nikakuwa mtu mbaya pale, na wewe kiongozi unaona mimi ni mtu mbaya, tena unanichukua unakuja unaniweka kwa serikali yako, na unajua mimi ni mbaya, si ati unijui, unanijua. Na pia umekuwa kwa ile serikali, unajua vizuri hii serikali yenye nachukua huyu mtu nikiweka hapa watu wataongea aje, na watu wengi hawaongei. So mimi nikimalizia swali yangu inabaki tu kwa serikali. Kabogo ndi mtu wa kwanza kufanya mauaji ya Keino, mbona mmemchukua mkamweka pale?